Sasa basi, endapo mtafanya uzembe mwingine, nadhani mnaijua adhabu ya kidole. Tumeelewana? Ndio. Sawa, ngoja nifanyie kazi.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, kuvuja nazi njia panda ya masile ana mapenzi.
Nisubiri hapa niangalie ndani nisikie. Sogea na huko sasa. Chao. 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 Chao.
We Manywele. Manywele. Naona kibuyu. Ndiyo, nipe kibuyu. Una nguvu gani wewe? Nipe kibuyu. Nitakupa adhabu ya dole. Eh.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua.
Kaka za saizi?
Salama.
Za saizi?
Salama.
Samahani. Tumepotezana na mabinti zetu wawili. Mmoja mweupe kafunga kitambaa hapa, alafu nywele zake kachanua chanua. Mmoja mweusi mfupi kavaa kijikofia.
Yaani tumepotea tu katika mazingira ya kutatanisha, tulikuwa humu porini.
Hapana, mimi sijawaona. Alafu hao mabinti mbona mnawatafuta huku polini, wamekuwa wanyama au? Si mngeenda kuwatafuta kule vijijini?
Kijijini huko sisi hatuwezi kwenda, tumepewa adhabu na mtoto wa Malkia. Kwa hiyo tuko hapa porini siku nyingi sana,
Tangu nimehamia kwenye kijiji hiki nakuwa nikisikia adhabu adhabu, kuna watu huwa wanapewa adhabu. Sasa sijajua huwa mnapewa adhabu mnakuwa mmefanya makosa gani? Pengine labda mngeniambia na mimi nisifanye hayo makosa nisije nikapewa adhabu.
hata hatujui. Si wenyewe hatuna kosa lolote tulilofanya, ila tumechukuliwa mimi na mabinti zangu wawili na huyu hapa na binti yake mmoja. Kwa hiyo tuko huku siku nyingi. Kwa hiyo hata huko vijijini haturuhusiwi kwenda, maanake kuna walinzi. Sasa watoto wetu tu ghafla wametoweka na tunashindwa tutamwagiza nani. Tulivyokuona wewe tukasema tukuulize, unaweza ukatusaidia.
Ina maana sasa hivi nimekuwa sina nguvu, na nguvu zangu zitakuwa zimeenda wapi? Mimi wa kuzidiwa nguvu na manywele, wa kupigwa na manywele kweli? Inabidi niende nikaongee na yule mganga. Sidhani kama atanikubalia. Akikataje, nitafanyaje? Hapana, itabidi nimshawishi. Itabidi nimshawishi kwa njia yoyote ile, ili aweze kushirikiana na mimi. Na kama nikifanikiwa kupata kibuyu, basi itabidi nimuue ili niweze kumiliki nguvu za kibuyu peke yangu, kwa sababu nisipomuua itakuwa shida, naye atahitaji nguvu za kibuyu, na mimi nataka nizimiliki peke yangu. Itabidi nimuue, na nataka niwe na nguvu kuliko manywele, niwe na nguvu kuwazidi wachawi wote hapa duniani.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, kuvuja nazi njia panda ya masile.
Ubaya, Ubaya, we Ubaya.
Vipi dadangu, mbona unachungulia kwenye madirisha ya watu?
Kaka samani, kuna kaka nilikuwa namuulizia, anaitwa Ubaya.
Ubaya?
Ndiyo.
Huyo Ubaya mimi simfahamu, lakini ile eneo alikuwa anaishi mtu na mke wake, na huyo mume wake aliondokaga muda mrefu sana hapa kijijini. Mke wake hapa akawa anakaa mwenyewe, kwa hiyo akaamua apauze, na mimi sasa hivi ndo mmiliki wa ile eneo. Kwani wewe ni nani? Mbona umejificha sura?
Kaka, kwanza asante kwa ushirikiano wako. Kuhusu kunijua mimi, usijali, utanijua tu. Asante.
Sasa mbona uniambie wewe ni nani unaondoka?
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, kuvuja nazi njia panda
Naombeni mnisikilize. Kazi zetu sasa hivi zimekuwa ngumu sana. Tumekuwa hatuna nguvu. Inabidi tutoe kafara ili tuweze kuwa na nguvu.
Inabidi tutoe kafara kwa ajili ya kupata nguvu. Nitawataarifu siku ambayo tutatoa kafara. Kila mmoja wenu akaendelea na majukumu yake.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kuvuja nazi njia panda ya masile, ana mapenzi ya uganga ya masile, wanaodanga na baba ya masile, wanaotoka na mama ya masile, ya masile, ya masile, ya masile, ya masile.
Odi wazee.
Karibu.
Odi wazee.
Karibu.
Nimekuja. Nilikuwa naomba mniambie Ubaya yuko wapi?
Ubaya.
Mimi siko tayari.
Utafanya tu. Tulia. Tulia hivyo. Usipige kelele, nitakugeuza kwa mende sasa hivi hapa. Tulia hivyo. Tulia hivyo, tulia, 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 tulia. Wewe tulia.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Na wadogo zangu je?
Wadogo zako wapo kijiji cha Mibiti Mitali, wanatafuta kula tunda. Mkitaka kuwaona, nendeni mtoni mkaoge.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya
Ai. Kimbunga mwaise maisha, oh, kimbunga mwaisa kutenda malogo, kimbunga mwaise maisha kilo mwaise kutenda malogo. Ai. Kilinge ni sendi naenda kwa babu. Kilinge ni sendi naenda kwa babu. Ayo, kilinge ni sendi naenda kwa babu. Kilinge ni sendi naenda kwa babu. Ai, ai. Ayo we. Kamata kwanza. Ai. Kama jalemba utapata, oh, usilie. Ai, usilie kama jalemba utapata. Usijali, utakuwa sawa tu. Tatizo dogo hili.
Nimekuja kufanya uganga, sijakuja kutongoza we. Kilonda we, kilonda changu we. Nimekuja kufanya uganga, sijakuja kutongoza we. Ah, kilonda we, na kilonda changu we. Ah, nimekuja kufanya uganga, sijakuja kutongoza we. Kilonda we. Ah, we. Ah. Ah. Mm. Ah. Wewe ni kijana jasiri. Tena jasiri sana, tena una mfano wa kuigwa katika kijiji hiki. Mm. Ah. Mm. Eh. Ai. Wewe. Mm. Ai. Mm. Mm. Ah. Mm. Ai. Unatakiwa uwe jasiri.
Msiniogope.
Kumbe Nyanzala,
Ndiyo. Vipi huko mlikotoka?
hatujafanikiwa. Na wewe vipi? Ubaya umemwona?
Sijafanikiwa, ila kuna sehemu nimeenda, kuna vitu nimeelekezwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi twendeni mtoni kwanza tukaogelee.
Kuoga tena?
Ndiyo.
Haya, twendeni.
Sawa. Mm. Mm. Ah. Ah, sasa kitu kimoja. Sawa. Kwa sasa hivi unaweza kuongea sasa. Mm. Aiwe. Mm. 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 Hapo unaweza kuongea.
Asante sana, nashukuru.
Safi sana. Lakini kitu kimoja, bado hujamaliza misheni.
Ndio, ndio.
Sawa. Mwenzako ulioenda naye katika hii misheni amefeli, ameshindwa. Sasa nataka nikutume ukaniletee damu ya msichana Kigoli, kwa Kiswahili chepesi, msichana bikra.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 sio utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, ado,